Jana nilikuwa nasikiliza ule mkutano wa uchaguzi wa Chadema, nikamsikia Mbowe anasema, na naomba niseme kwa sababu alisema public na mimi nasema public, na mimi ndio nasimamia mfuko wa TASAF. Anasema kwamba serikali ya CCM inataka kuondoa umasikini wa watu kwa TASAF kwa kuwagawia hela. Ndiyo, serikali ya CCM ni kweli. Nataka nimwambie Mbowe, inataka kuondoa umasikini wa watu wake wale wasiojiweza kabisa kwa kuwasaidia fedha. Lakini pia serikali hii inatumia mfuko wa TASAF kuondoa changamoto zinazogusa maisha ya wananchi moja kwa moja kwa kwenda kurekebisha miundombinu, kwa kwenda kurekebisha vikwazo katika maisha yao. Mathalani, kama kuna sehemu hakuna kivuko, panahitaji daraja ili wananchi waweze kwenda shambani kirahisi wakati wa msimu wa mvua, kwa sababu watapelekwa na maji, TASAF watajenga daraja. Lakini TASAF mahala ambapo hakuna hospitali nzuri, TASAF wamefikia hata kujenga vituo vya afya. Lakini TASAF hapa wamejenga pia hata miundombinu ya elimu kwa ajili ya kupambana na umasikini. Sasa nataka nimwambie kaka yangu Mbowe kwamba TASAF ni sehemu, ni mpango mmojawapo wa kuwezesha wananchi wetu kiuchumi. Lakini serikali yetu ina mipango mingi sana, na tunayo hata sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na tuna mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo kuna njia mbalimbali za kuwagusa wananchi, vijana, makundi mbalimbali, kuwawezesha kiuchumi wananchi. Tunao mpango wa Mkurabita ambao na wenyewe ni katika kuwawezesha wananchi kiuchumi. Unarasilimisha rasilimali zao na kuwafanya wawe wanadhaminika, lakini pia kuweza kukopa. Hii yote ni kuwezesha wananchi kiuchumi. Lakini tuna mpango wa mikopo kwa wakina mama, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri hupelekwa kama kwa ajili ya kuwakopesha hawa vijana, wanawake na wenye ulemavu kwa 4.42%. Na yenyewe ni mpango wa kuwezesha wananchi kiuchumi. Lakini tuna mpango wa kupeleka ruzuku, kuweka ruzuku kwenye pembejeo za kilimo ili kupunguza bei ambayo wananchi hawezi kununua kwa bei ya soko. Na mpango huu pia na wenyewe ni mpango wa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Lakini tuna mpango wa kutoa mikopo kwa elimu ya juu, vyuo vikuu. Huu nao ni mpango wa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Lakini tuna mpango wa kutoa elimu kwa gharama ndogo, inaitwa maarufu kwa elimu bila malipo, kwenye elimu ya msingi na sekondari, ambapo mzazi atachangia kidogo kwa makubaliano, lakini serikali inakava gharama hizo zote. Huu nao ni mpango wa kumwezesha mwananchi kiuchumi ili kuondoa umasikini. Sasa tukijenga shule, tunazo sekondari kila kata, tunazo shule za msingi kila kijiji, tunazo vituo vya afya ili wananchi wawe na afya nzuri. Hii yote tunafanya, serikali inafanya kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Sasa yeye kwa tafsiri yake kwa Mbowe anaona yeye ni hiyo ya TASAF tu peke yake. Hapana, mipango iko mingi, na duniani kote serikali zote huwa zina utaratibu wa kuwawezesha wananchi wake kiuchumi.